Kiungulia ni maumivu makali yenye kuwaka moto kwenye kifua na upande wa juu wa tumbo. Maumivu hayo mara nyingi huongezeka baada ya kula, haswa wakati wa jioni, unapolala au kuinama. Kulingana na wataalamu wa afya, kiungulia kinaweza kuwa dalili ya hali nyingi tofauti za afya, ikiwa ni pamoja na vidonda vya tumbo au maradhi mengine.
Kuna mwanzo kiungulia inaletwa sana sana na acid nyingi kwenye tumbo, na kuna ugonjwa wa alsa ambapo unapata kuna kidonda kwenye tumbo, na hiki kidonda huwa kinachukua muda kupoa na kila wakati kinaleta maumivu.
Kiungulia ni hali ya kawaida zaidi wakati wa ujauzito, lakini pia kinaweza kusababishwa na kula kwa pupa au kupita kiasi, matumizi ya dawa za kulevya, tumbo kujaa gesi na kadhalika.
Utapata sehemu nyingi watu wanaopata problem ya kiungulia wanapenda kula vyakula vyenye pilipili, vyenye spice yani nyingi, vyakula vina mafuta nyingi sana. So ile inaleta problem ya kiungulia. Alafu utapata pia baada ya muda kutumia hivyo vyakula kwa muda mrefu, utapata mtu kuwa anapata shida ya alsa.
Hali hii ni tatizo alilonalo hivi sasa Zainab Omar kutoka Mombasa, pwani ya Kenya, ambaye ni miongoni mwa watu wanaosumbuliwa na kiungulia, hali inayomsukuma mara nyingine hadi kutumia dawa za asili.
Zamani nikitumia vyakula vyote kulikuwa hakuna kitu ambacho kinanidhuru. Nala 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 kila aina ya vyakula vya kikwetu vya Mombasa, pilau, biriani, pojo za nazi, wali wa nazi. Nikawa naendelea kula mimi, lakini nikiumwa mimi naona ni jambo la mara moja tu. Natumia dawa za kawaida hizi zetu ino hapa nanwa, tumbo likijaa gesi hili mimi natamani mauti. Huwa siambiliki, sisemezeki, naumwa naumwa, ajuaye Mwenyezi Mungu na mtume wake. Najua tena watu wa Mombasa kuna kwenda hospitali huwa mpaka aghalabu mtu ile dakika za mwisho au na mauti haya ndio sasa enda hospitali.
Hata hivyo, wataalamu wa afya wanashauri namna mbalimbali za kuzuia kiungulia, ikiwemo kuepuka kulala mara tu baada ya kula chakula, kuepuka matumizi ya dawa za kulevya na utumiaji wa mto pindi unapolala.
Dawa yake kubwa ni diet, ni kuzingatia chakula unayokula, ni kuhakikisha ile chakula unayokula si ya kuwasha sana, ya pilipili, yani vyakula vyenye moto, machungwa makali, ndimu ambao ni kali, vyakula vichachu vichachu, vikali vikali, ni muhimu kuepukana navyo. Lakini kuna madawa ambao huwa tunapeana, ile huwa si tiba, ni kusaidia tumbo tu ipunguze ile acid, ndio usipate ile maumivu na ile madhara ya acid. Lakini ukizidi kula vyakula vile ambavyo hufai kula, matatizo yatakufuata hivyo hivyo.